Mko tayari eh? Mko sawa sawa? Habarini ndugu wanahabari. Ninafurahi tumekutana tena leo hapa. Mimi kwa majina ninaitwa Alphonse Patrick Mwinga, huko mitandaoni unapenda kuniita Alphanga Black. Leo tumekutana tena hapa ndugu waandishi wa habari. Ninadhani sisi kama vijana, na sisi bahati nzuri wote ni vijana, sisi ni vijana, nyinyi ni vijana, wote tunashinda kwenye mitandao ya kijamii, tunashinda vijiweni, tunashinda kila kona ya nchi hii katika utafutaji wa riziki na namna nyinginezo. Mimi kama kijana ambaye nimeguswa na hili jambo nikasema ni lazima leo na mimi nitumie uhuru wangu wa mawazo kuweza kuwaamsha vijana wengine na kuwaeleza ukweli wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, mmomonyoko wa maadili katika taifa letu sasa, hususan katika vijana na kuwanusuru watoto wadogo, ni lazima tupaze sauti zetu. Kila mtu ana uhuru wa kutumia uhuru wake katika kuongea, lakini unautumia uhuru katika kusema nini? Mimi leo yanipasa kusema, mitandaoni kumekuwa kuna mambo mengi sana. Mitandao ya aina mbalimbali, tunaona magrupu ya WhatsApp, tunashukuru serikali imeweza kudhibiti na baadhi ya mitandao. Lakini tunakuelekea sasa, tukifumbia macho baadhi ya mitandao, itakuwa ni hatari kwa taifa na vizazi vyetu, hususan kwenye hili janga zito la ushoga, usagaji na ulawiti kwa watoto wadogo. Kuna mtandao umebadilishwa jina sasa unaitwa mtandao X. Zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Mimi mpaka napata wasiwasi, kuna muda najiuliza, hivi hawa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wanayaona haya? Wanaguswa kweli na haya? Mbona hawayatafsiri kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais? Huu mtandao X sasa ndio imekuwa kijiwe nongwa cha wasagaji, cha mashoga na watu wanaolawiti watoto wetu. Mimi sio mtaalamu wa dini, lakini vitabu vya dini vinasema tuje kuijaza dunia. Tunaijazaje dunia wakati watu wote wanakwenda kwa mashoga? Hili sio jambo la kufumbia macho. Tunapenda kusema Mheshimiwa Rais kila kukicha amekuwa akisema kwamba ushoga katika nchi yetu hautakiwi na usagaji haufai. Amehubiri haya maneno kwenye majukwaa tofauti. Na sasa tunawakumbusha wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wakayatafsiri kwa vitendo. Kwa vitendo mambo haya, kwa sababu watoto wetu wanakwenda kuangamia. Huu mtandao wa Twitter ambao sasa unaitwa X unatumiwa na watu 700,000 tu Tanzania. Tanzania tuna watu milioni zaidi ya 60. Hivi kweli tukapoteze watu milioni 60 kwa sababu ya watu 700,000? Hata wewe unajiuliza kichwani mwako. Huu mtandao haufai, umekuwa ni genge la wasagaji, umekuwa ni genge la mashoga. Hata ukiangalia mitandao hii, hata yule nani, dada anaitwa nani, Mange Kimambi, huu ndio mtandao anaotumia kusapoti ushoga, kudhalilisha watu, kutetea ushoga. Madhara yamekuwa ni makubwa sana katika jamii. Ipo haja ya kuwakumbusha wasaidizi wa rais katika wizara husika, na wakishindwa kushughulika na hili, Watanzania tutapata wasiwasi na kujiuliza wanafaidika na nini? Kwa sababu na wao wana watoto pia, wana watoto na wao wana vizazi. Hivi vizazi vinakwenda kuharibika ni kwa faida ya nani? Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana, anajenga taifa hili, anajenga kwa ajili ya nani? Ya vijana wanakwenda kwa wasenge, kwa sababu ya vijana wanakwenda kwa mchele mchele, vijana wa kubeti. Taifa haliwezi kwenda kuwa hivyo. Ni lazima tuwakumbushe, na sisi vijana ndio kazi yetu, tutasema kweli, fitina kwetu mwiko. Wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tunawakumbusha, huu mtandao muutazame, muangalie vyombo vya ulinzi na usalama. Huu mtandao muutazame na uangalie. Leo nilikuwa nikipitia jana kabla sija kuongea, wameruhusu mambo ya ushoga kuwa hadharani kwenye mtandao, wameweka sijui na kanembo ka miaka 18 ili iweje? Kwa vijana ambao tunao leo wasomi wanakwenda shule na makablasha hivi, uwekee kama miaka 18 sio wanakafungua wanaangalia. Sio kila maendeleo ya mataifa mengine yawe maendeleo ya Tanzania. Kuna vitu vya kuiga vizuri, lakini sio kuiga na ushoga. Sababu unakuta mtu anasema anataka mabadiliko, sawa, lakini sio mabadiliko ya mwanaume kuwa mwanamke. Hebu we mama fikiria, we baba fikiria, leo hii mtoto wako mdogo analawitiwa au anakwenda kuwa shoga, hii taifa linakwenda wapi? Kwa hiyo mimi napenda kuwaasa vijana, hii mitandao tuitumie katika njia iliyokuwa sahihi, njia iliyokuwa bora.
Lakini huu mtandao wa Twitter ambao unaitwa mtandao wa X sasa, tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wayatafsiri kwa vitendo. Tunarudia, wayatafsiri kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais na wayaishi kwa vitendo. Wanapofumbia mambo haya macho, na wao wana watoto. Leo ukiangalia huko kila siku watu wanalawitiwa, ukiangalia kila siku usagaji, ukiangalia kila siku ushoga, taifa linakwenda wapi? Sisi vijana tusiposema, akaseme nani? Baba zetu wangekubali ushoga miaka hiyo, sisi tungekuwepo hapa jamani? Tungekuwepo? Tusingekuwepo. Lakini iko haja ya